Hatimaye tupo kwenye episode ya kwanza inaitwa Love Lies. Karibu sana Mr. Informer, niko pamoja na wewe nikikupa chuma baada ya chuma.
사람입니다.
Hatimaye sasa Love Lies inaanzia hapa tukimwona mtoto mmoja mkali sana akiwa kwenye Insta Live akisalimia salimia mashabiki zake. Mtoto anaitwa Yeo Bora.
보여드릴까요?
Nasema jamani, nimewamisi sana. Leo siko peke yangu, salimia washikaji zangu hapa.
기마부터.
안녕하세요.
Binti anajitambulisha anasema mimi naitwa Kim Hana, niko na mwana wangu wa nguvu sana hapa.
저는
Mwana naye akajitambulisha anasema mimi naitwa Ryu Juha.
아, 역시 기마 반응 장난 없죠.
Hebu jioneni jinsi mlivyopendezeana jamani.
했어요?
Haya, mnaendeleaje?
저는 그냥 뭐.
Mambo ni mengi sana. Ukiangalia sasa hivi nimejiunga na serikali ya wanafunzi, mambo ni mengi sana. Lakini siuambie pia kama wewe na mimi tunatoka pia kimapenzi.
아, CC라고 아주 난리 났네.
Nyie naye mmeshaanza kwamba mnakuaga na mahusiano pia mkiwa campus eh?
있거든?
Hata na mimi nina boyfriend pia.
없지?
착현 오고 있대?
Si amesema anakuja, si ndio?
네?
Au bado haumpati kwenye simu?
조금만 마셔.
Yo Bora ana boyfriend wake anaitwa Son Buya, kijana mmoja hivi ana mawenge kinoma. Sasa alimwalika kuja hapa watoke out pamoja na washikaji zake.
잠깐. 이 와중에
Mwana mpaka saizi hajaonekana.
네?
나 내일 오전 수업 있어서.
뭐래?
Unajua kesho bwana na mitihani asubuhi, kwa hivyo inabidi niwahi kidogo kwenda kujisomea.
아, 뭐야?
Alafu si unajua pia semester imeanza.
깡만 듣길래.
Sasa si tuko online kidogo ndo mnaenda jamani.
좋은데 이렇게 같이 술도 마시고.
Mimi nafikiri siku nyingine tutapata time tutakunywa pamoja kama hivi.
꺼 마시지 말라고.
Basi usije ukaacha pombe yangu hapo, nimeshakuwekea hapo. Saizi wewe ushapita miaka 20. Anamwambia hebu kunywa, kunywa, kunywa niwaoneshe watu, kunywa.
마셔.
Ryu Juha anamwambia hapana, acha nitakusaidia.
와, 노재미.
We naye mpaka umsaidie.
여러분, 누구 잼 좀 있으신 분? 이분들 좀 드려야 될 것 같은데? 응?
나 잠깐 도와드리고 올게.
Naona anapigiwa na mshikaji wangu anaitwa Doha. Acha nikaipokee simu hii.
야야.
Basi poa, tutaonana. Ndivyo ambavyo picha limeanza, taratibu namna hiyo.
봐라. 아주 그냥.
Bonge moja la tamthilia inaitwa Love Lies au unaweza kaita 2020. Karibu sana, niko pamoja na wewe. Sasa tunakutana na mtoto mmoja wa kishua. Kijana huyu hapa anaitwa Lian. Siku hiyo aligongana kidogo kibega au kupamiana ile na mtoto mmoja mkali anaitwa Chaida. Chaida He. Mtoto huyu kusema ukweli ni binti moja hivi wa geti kali. Lakini ukija kwa mwamba huyu hapa wa kishua anaitwa Lian J. Huyu kijana anapenda sana muziki na nini. Kijana fulani hivi ambaye ana maisha yake kitofauti sana.
18, 19을 지나
Tayari ameshafikisha umri wa miaka 20 na ndio maana wakati mwingine kama unavyojua picha hizi za Wakorea mara nyingine unakuta zina jina zaidi ya moja.
우린.
Sasa tukiachia story hapo, tunaona binti huyu Chaida hii, mama yake alitokea akamkamata hivi kwa hasira sana. Kidogo Maza alimtandika kofi binti kwa kumuuliza ni wapi ametoka majira kama haya. Mambo yote haya Lian Ji alikuwa akishuhudia kila kitu, lakini mwamba hakuweza kuingilia kwa maana alikuwa upande wa pili wa barabara. Na hivi ndivyo ambavyo picha linaanza. Basi inapofika asubuhi, bi mkubwa huwa anampeleka binti yake chuoni. Kwenye gari wamechuniana kwa sababu jana Maza alimtandika makofi.
늘어질 생각
Akamwambia, sikiliza nikwambie, inabidi uwe sawa, mitihani ya mwisho imekaribia.
마방이니까. 제매한 학교는 1학년 때부터 완벽하게 관리.
Sasa ni lazima ufanye vizuri kwa sababu wewe ndo kwanza uko mwaka wa kwanza.
방학 전에 어학연수 프로그램이나 대외 활동 같은 것 좀 알아봐.
Anamwambia mimi nataka uende ukasome nje, kwa hiyo inabidi ukiwa na umri huu uanze kufanya vizuri.
괜히 동아리.
Acha kuzurura zurura na marafiki wasiokuwa na maana, fanya vitu vyako.
지금 여기. 수업 6시에 끝나지? 끝나면 바로 나와.
Bi mkubwa alikuwa ni mkali kinoma.
연락.
Anamwambia anajua kama masomo yanakwisha saa 12, muda ukifika rudi nyumbani haraka, tutawasiliana. Basi binti yake anamwambia sawa mama, kwa heri. Binti anaitwa Lian Ji, binti moja geti kali mbaya kabisa. Basi usisahau kusubscribe, lakini vile vile hakikisha unaishare hii kwenye Facebook yako. Nitaenjoy sana kuona pia kama umeacha comment yako.
Chuoni ndio hapa, na unaweza kuona kijana Lian Ji naye kumbe bana anasoma kwenye chuo kile kile. Kwa hiyo profesa mapema asubuhi alikuwa amekwisha fika darasani, lakini kijana alikuwa anachati na mwanae mmoja anaitwa Park Taiwan.
하고 열리대 대전에 네 엽사 뿌림.
Oya, tuko pamoja na mwanao huku. Sasa inakuwaje, unakuja au?
이현진,
Basi Lian Ji akawa ameitwa kwa ajili ya kwenda kuchukua majibu ya mitihani yake.
어디가?
Oya, inakuwaje?
치. 야, 오늘도
Unaenda wapi? Anamwambia mimi naenda nyumbani. Kwa hiyo leo pia unakosa masomo mzee? Unaacha masomo?
얼굴 보러 오냐?
Si unaona pia Profesa Shanza mambo yake hapo?
할까?
Utakuwa unakosa masomo kila siku?
야, 응?
Ndio.
그냥 있어.
Si ubaki? Jamaa akamwambia wewe baki bwana.
가라 가.
Basi haina noma, wewe nenda, nenda. Utaipenda sana Love Lies.
나의 공간은 언제나
Haijakaa kizee hii. Hii ni ya vijana hii. Hatari.
다.
Dogo anasema mimi napendaga kuspend time yangu mwenyewe. Lakini wakati anapanda ngazi kutoka sasa akakutana na binti yule ambaye alimuona barabarani kule, Ian G. Lakini mwamba hanaga time na mtu.
잠시 쉬었다 할까요?
Sasa tupate mapumziko sio?
해야 하니까 나눠준 두 명씩 제출하세요.
Inabidi muwe na magrupu leo kwa ajili ya discussion. Baada ya break mtakuwa kuna makundi ya wawili wawili. Sasa kila mmoja atafute team member wake. Sasa hivi ndo ambavyo uwaga na kuaga mkiwa chuoni, assignment na nini mnakuwa pamoja. Hapa tunampata kijana mmoja anaitwa Jung Hajun ambaye alikuwa anamfagilia sana Lian Ji. Unamwona Lian Ji yuko busy katika kujazajaza maswali, I mean majina katika karatasi wale waliohudhuria. Basi Jung Hajun akamwambia nilijua tu itatokea tena.
거봐.
뭐가?
Kitu gani?
네, 맨날 혼자 아니야?
Unapenda sana kukaa peke yako wewe. Mimi niko hapa kwa ajili yako.
그런 넌.
Na wewe kwa nini kila mara unapenda kukaa na mimi? Kabidi kijana avute kiti.
왜?
Sasa anamuuliza kwa nini nisikae na wewe?
너랑 하고 싶어하는 애들 많.
Na watu wengine si wanataka pia kukaa na wewe?
난 너.
Akamwambia kwa hiyo mimi nataka nikae na wewe.
아, 피곤해.
좀 자.
Anamwambia nimechoka sana. Binti anamwambia inabidi upumzike, lakini bado tuna muda wa kutosha ujue.
좀 남았어.
요즘 이 노래 자주 듣네.
Hivi bado unapendaga kusikiliza huo wimbo?
아,
Ndio.
형.
Oye, inakuwaje?
학교?
Oye Eugene, uko wapi?
아니, 작업.
Niko studio hapa.
그럼 학교는?
Vipi shule? Ah, nimerudi nyumbani. Leo tena umekosa masomo?
그냥.
Ndio, kwa nini?
근데 왜?
그냥 좀 이따 나오라고.
Basi kama vipi tuonane mchana.
작업은 어쩌고?
Kuna nini? Mimi nina kazi hapa mpaka nimalize.
근데 좋겠지.
아.
Ndio, naamini sana kazi yako.
됐고, 오는 거지? 어?
Unakuja au?
나 오는 거, 오는 거, 오는 거.
Unakuja? Unakuja? Mwamba ikabidi amkatie simu. Mshikaji wake fulani hivi ambaye anaitwa Son Buya anapenda sana kampani ya Lin Yanji. Kama ambavyo unaona siku hizi kila kijana ni kwenye Bongo Flava. Vijana wanaandika mistari tu. Basi kijana naye waga ana skip masomo darasani, ana hepa zake, anaingia zake mjengoni mwao. Hapa ni kwake kabisa, geto kwake, ambapo dogo ni producer nini, anatengeneza mangoma yake makali na mambo kama hayo.
자, 이게 나의 바운더리예요.
Basi profesa siku ile alikuwa akifundisha somo kuhusiana na mambo yanayohusiana na mipaka au ukomo.
정해준 대로
Kijana sasa hapa Junga Junga anamwambia
먹을까?
성인이 된 우리는
binti Chaida hii kwamba bwana mimi nina njaa kinoma.
나가야.
Kwa hiyo ulipenda tule pamoja sio?
자, 그래서 이번 과제는 지금의 나와
Wakawa wamekubaliana, basi wakawa wameachiwa assignment.
내가
Profesa akawaambia huu ndio mwisho wa masomo yetu kwa leo.
아까 정한 팀원과 같이 의논
Muwe na presentation baadaye, tutakuja tutadiscuss.
나눈 페이퍼 가져오세요.
Hivyo ndivyo ambavyo siku ile darasa lilikwenda na mambo yakawa yamekwenda sawa kabisa.
내가 그려가고 싶은.
Moja ya kati ya assignment ambao walipewa ni ile ya kujitafakari kwamba wewe ni nani, unapenda kuwa nani katika maisha yako ya kesho. Binti naye alikuwa akijitafakari sana kwenye hii, ukizingatia mama yake anamtight kinoma.
수업 끝냈니?
Basi ilipofika 11 dakika 53, yani kabla hata ya saa 12 jioni, Maza kashatuma ujumbe, najua kama masomo yamekwisha.
뭐야? 엄마 맨날 데리러 오냐?
Vipi? Maza tena anakuja kukuchukua leo?
누가 맨날 게 아니면 금수저지.
Anasema ndio. Kwa nini? Basi kijana anamwambia kama vile unajisikia upweke, niko hapa kwa ajili yako.
한 번은 안 온다 했어.
Kwa mbali kule sasa Jung Ha-jong alikuwa amepeleka assignment kwa profesa, kugeuza shingo hivi, anamwona binti yuko pamoja na huyu mwana hapa.
나도 금수. 그래도 이렇게 그래야 돼. 이게
Huyu mwana ni mkorofi kinoma.
가자.
어.
아니, 저 새끼는 저기 선배가 얘기하고 있는
Huyu mwana vipi? Mbona analetea mieyusho mimi?
1학년 수업 혼자 재수강하니까.
Akiwa amekaa pale, basi yule binti mkorofi ambaye tulimuona mwanzoni, ambao wote tumempata kwa jina la Baek Yun, akamwambia vipi wewe, kwani unashobokea madem za watu ili iweje?
복학생이야?
Huyu naye vipi kwani?
저 선배는 괜히 또 저러네.
복학생이랬나?